Simba pamoja na Yanga wote wanarudi wakiwa vichwa chini kutoka kule Algeria na wameshindwa kuvuna hata alama moja wao kama wawakilishi wa Tanzania katika mashindano ya kimataifa. Unaweza ukaona Simba leo amecheza mpira mzuri, amejaribu kudefense, amejaribu kutengeneza mfumo ambao utawafanya Constantine kuwa kucheza kwenye goli lao zaidi, lakini pia wao wenyewe pia kujilinda pindi wanapokuja golini. Lakini licha ya kuweka mfumo wa mabeki watano 4-3-2 5-3-2, lakini ngome yao iliweza kupitika kirahisi pia na kuweza kufungwa. Kwa hivyo ni masikitiko makubwa sana kwa Tanzania kutokana na hiki ambacho kimetokea kwa wawakilishi wote wawili na katika nchi moja ambayo wamekwenda kucheza. Lakini good enough kwa Simba na advantage kwa sababu kundi lao bado liko open, hakuna mbabe, kutokana na kwamba na yeye pia ameshawahi kushinda mchezo wake wa nyumbani. Kwa hivyo ina maana tunacheza mchezo ambao kila mtu ashinde mechi zake za nyumbani, alafu baadaye tuone atakayepigwa ndo huyu atakuwa kibonde wa kundi kwenye kundi la Simba. Lakini kwenye kundi la Yanga unaweza ukaona ni namna gani ambavyo wana struggle kwa sababu hawana pointi hata moja na hawana goli hata moja, unaweza ukaona. Kwa hivyo ni msiba mkubwa sana kwa wananchi. Nimeona kwenye mitandao ya kijamii ya Engineer Hersi Said ambaye ni rais wa klabu hiyo amezungumza na kusema kwamba watafanya mabadiliko makubwa sana, na hata kwa upande wa wachezaji kuna namna ambavyo hawajitumi, hawaisaidii timu pindi ambapo inahitaji matokeo, wamekuwa wakirelax na wamekuwa wakikata tamaa kwa kadri muda unavyoenda. Kwa hivyo amedai kwamba atafanya maboresho makubwa ya kwenye kikosi pamoja na benchi la ufundi, ikibidi kama kuna shida itaangaliwa tatizo liko wapi na waweze kufanya maboresho. Kwa hivyo hata kama ikilazimu kuondoa baadhi ya wachezaji au kuondoa baadhi ya watu kwenye benchi la ufundi, hapa moja kwa moja alitumia fumbo, lakini ni kuhusiana na kocha ambaye ni Sead Ramovic kutokuwa na mwenendo mzuri. Pia naye amemtupia kidongo chake kwamba hawatofumbia macho matatizo yote ambayo yanakwenda kuonekana kama ni tatizo kwenye klabu ya Yanga. So tusubiri tuone ni hatua gani zitaendelea. Michuano bado inaendelea, ligi bado inaendelea. Kwa hivyo tutaona ni timu gani ambayo itaweza kuchanga karata zake vizuri na kuweza kupata mafanikio. Hii ni NTV.